Yes, mambo ni aje? I hope uko poa kabisa, upo good kabisa. Yes, na hii ni Sam Media. Story kubwa ambayo tunao katika siku hii ya leo nyingine, sio nyingine tena ni ya mpenzi wa Haji Manara Zaylissa pamoja na mpenzi wake mwenyewe Haji Manara ambao wameweza kuoza, lakini skendo zilikuwa sana nyingi mtaani kwamba hawa hawatafika kokote kwale, yani hawatofika mbali, yani skendo zilikuwa nyingi sana mtaani kwamba hawatofika kokote, na ukiangalia kwamba Manara ni mtu ambaye amekuwa hadumu sana na wanawake, mara kitambo tu amekuwa akiachana achana na wanawake, lakini stories zilikuwa nyingi sana baada ya Manara kuweza kufunga ndoa na Zaylissa ambaye wameonekana kweli kupendana, lakini kuivana sana, kupendana kweli kweli kwa upande wa mapenzi, yani wameendana kinoma noma, lakini wanapendana pia. Lakini sasa Haji Manara tokea afunge ndoa na mpenzi wake Zaylissa, mambo yamekuwa ni moto kabisa. Manara pamoja na mke wake Zaylissa mpaka sasa hivi wametimiza miezi 2 tokea waoane, mambo ni moto. Watu waliokatia tamaa wakizungumza kwamba hao hawatofika mbali kokote kale, hawatofika kokote kule, lakini ndio hivyo, hapa ni wapi wanakwambia wao, hapa ni wapi, wamefika wapi? So wamepiga hatua kabisa kubwa, miezi 2 sio midogo yani. Sio katika ndoa bwana, mapenzi mtema, unaweza kumwona mtu kapendeza kinoma noma, katokelezea na mpenzi wake mtaani nini, wanapendeza wanavutia, lakini uweze ukajua siri kubwa ambayo imejificha ndani. Ndio hiki utamwona mtu amependeza, lakini ndani kuna siri kubwa. Wengine wanapendeza tu mtaani, lakini wakiingia ndani huko hakuna amani kabisa na ugomvi tu. Lakini tunaona Manara pamoja na mpenzi wake Zaylissa, mambo ni moto kabisa, ndani anaishi fresh, lakini hata nje akionekana wanaonekana fresh, lakini ndio hivyo, miezi imezidi kusonga mpaka sasa hivi ni miezi 2 tu. Mashabiki wa Haji Manara tu wategemee tu watarajie kupata mtoto tu, kuona mtoto wa Manara akizaa na Zaylissa mtoto nini, ndio hicho ambacho watu wamekuwa kitamani sana kuona, mashabiki wa Manara kuweza kuona Manara akizaa mtoto kabisa na Zaylissa mpenzi ambaye wameendana wameivana kinoma noma, wanapendana sana, ukiangalia jinsi ambavyo wanaishi, lakini pia ambavyo wanapendana. Lakini kila kokote kule unamwona Manara kienda huko lazima aende na mpenzi wake. Kiukweli anampenda sana Manara katika wapenzi ambao ameweza kudate nao, ameweza kuwaoa, ameweza kuishi nao, lakini katika mpenzi ambaye ameweza kutia fora basi ni Zaylissa. Yaani huyu mwanamke kinoma noma, Manara ameamua kumpenda kinoma, na anampenda sana, ndio maana kila anapoenda Manara lazima aenda wote. Lakini pia hata Zaylissa naye amekufa ameoza sana kwa upande wa Manara, ndio maana wanapendana wote na mambo yako moto kweli kweli, na ndio maana wametimiza miezi 2 kabisa. Sio neno baya, ni kitu kizuri sana kwa hiki ambacho wameweza kukifanya, ni ubunifu mkubwa wa hali ya juu, ndio maana wanaendana, mambo yako moto kweli kweli. Hapo kinachosubiriwa tu ni kuona kwamba Manara anapata mtoto na Zaylissa, mambo yaendelee kuwa moto. Amekuwa akijivunia sana Manara, amejivunia sana kwa hili kwa kufikisha miezi 2 kabisa na kujitapa huko akiongea hapa ni wapi kwa hicho ambacho ameweza kukitimiza, yani miezi 2 hicho ambazo ameweza kuzitimiza, ameweza kuwafunga midomo kabisa ambao walikuwa wanaongea kwamba hawa hawatafika kokote pale, hawatafika kokote kule, mapenzi yao yatakufia njiani tu, lakini ndio hivyo wameshapiga hatua, mambo ni moto, miezi 2 imeshafika. Na hivyo ukiangalia pia ni Ramadhani hii, ni mwendo wa mfungo na wao wanafunga, mambo ni mazuri, wanaendelea kusomeana dua, kusaliana dua, mambo yanazidi kuwa ni moto kweli kweli. Mahaba na Ramadhani hii vipi hapo, imekaaje hapo? Eti ukiangalia Ramadhani hii na mapenzi mahaba inakuwaje? Yani wao ndio hivyo, Manara humwambii kitu, mambo ni moto. Yeye na mpenzi wake Zaylissa humwambii kitu, mambo ni moto na mambo yanazidi kwenda fresh, yani ndio hivyo, mambo yako poa kabisa. Yeye amejivunia kwa hilo kabisa kwa kutimiza miezi 2 kabisa, kwa sababu Manara ni mtu ambaye amekuwa hadumu na mapenzi, lakini sasa hivi amevunja rekodi. Ngoja tuone siku zinazokuja huko mbele, miezi inavyozidi kusonga mbele itakuwaje, lakini mashabiki wanatarajia tu kuona mtoto Manara akizaa mtoto na Zaylissa aweze kumwona mtoto wake mwingine tena akizaa na mtoto kabisa, mambo yatakuwaje hapo? Wewe una maoni gani kuhusiana na mapenzi ya Zaylissa pamoja na Manara? Unadhani wataachana au ndio hivyo itaendelea kuwa hivyo hivyo mpaka wapate mtoto? Wewe una maoni gani hapo kuhusiana hiki hapa? Hebu tuma maoni yako hapo, tuma comment yako hapo na sitaipitia. Nikumbushe tu kwamba hii ni Sam Media, kama huja subscribe uko tu, endelea kusubscribe, ku like, ku comment na kushare mbalimbali anyway, ili siku zote wewe endelee kuwa mtu wa kwanza kabisa kufikiwa na habari zetu. Ukifanya hivyo utakuwa umetisha sana, na hii ni Sam Media.